Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Tafakari ya leo natamani kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9. Ni somo ambalo huwa linagusa moyo wangu sana, ambaye Mwenyezi Mungu anasema jicho halijapata kuona, wala sikio kusikia, wala moyo kutafakari au kuwaza yale Mungu anayowazia na anayopangia wale wanaompenda. Yaani kwa wale wanaompenda Mungu kwa roho na kweli, anasema mambo anayotuwazia, anayotupangia, hakuna jicho limewahi kuona la mwanadamu yote wa kiumbe chochote wala malaika. Hakuna sikio limewahi kusikia, hakuna moyo ama akili imewahi kufikiria, hata unaweza kufikiria yale Mungu anayetuwazia. Ni neno la Mungu ambalo lina nguvu mno. Mungu anatuwazia mambo makubwa, na hili neno limekamilika mara nyingi tu na litakamilika tena na tena kwa wale wanaompenda, wale wanaomtumainia kwa roho na kweli, sio kwa unafiki. Ukirudi tangu uumbaji utaona haya maneno yamekamilika siku nyingi tu. Wakati Mungu anaumba ulimwengu, ameumba pasipo chochote. Hakuna jicho limewahi kuona wala sikio kusikia wala kutafakari. Anasema kuwe bahari ijae samaki. Hakuna mtu amewahi kutafakari. Hakuna mtu atangelewa inaweza kuwa na inakuwa. Anasema kuwe na miti, inakuwa tu. Mambo ya ajabu tu. Anamuumba mwanadamu, anamwambia tawala. Jambo la kipekee halijatendeka tena. Mwanadamu anapewa utawala wa kila kitu. Yaani ni Mungu wa ajabu mno. Mambo yake ni ajabu. Na hata wakati wanadamu wanaasi, wana Israeli wanaenda kule Misri, wanateswa kwa miaka mingi. Wakati Mungu anamtuma Musa kwenda kuwakomboa, anamtumia Musa kufanya yale mapigo 10 makubwa ya ajabu hajawahi kuonekana. Hakuna mtu alikuwa amewahi kutamka vyura vijae vinajaa. Mambo makubwa, na mpaka Farao anatishika. Anasema aha, watu huyu Mungu wao ni hatari, wacha niwaachilie. Mzaliwa wa kwanza amekufa wa kila mwanadamu wa Misri, wa kila mnyama. Jambo la ajabu mno. Yale mambo Mungu anafanya kwa ajili ya wale anaowapenda ni mambo ya ajabu mno. Wanawaachiliwa, wanakuwa huru, wanafika kwenye bahari ya Shamu. Farao amebadilisha nia, amewafuata tena mbio. Anakuja anataka kuwakamata waregeshe. Watu wanaanza kumtukana Mungu wa Yahudi, wa Israeli, hawaamini Mungu tena, aliyetenda matendo makubwa. Wanamtukana Musa, anasema heri tungebaki kule kwa utumwa. Kwa sababu hawamjui huu Mungu, hawamwamini, hawampendi kwa moyo, kwa roho na kweli. Jinsi tunavyonungunika kwa ajili ya shida ambazo tunapitia leo hii. Wanamtukana Mungu, lakini mtu mmoja kati yao Musa anampenda Mungu, na Mungu anasema jicho halijapata kuona wala sikio kusikia wala moyo kuwaza yale yanayowapangia wanaompenda. Musa alimpenda, na kwa ajili ya hiyo Mungu anamuuliza una nini mkononi? Alikuwa na kijiti tu. Mungu anatumia kijiti kugawanya bahari nzima. Hakuna sikio limewahi kusikia, hakuna jicho limewahi kushuhudia, hakuna moyo umewahi kuwaza hili. Bahari inagawanyika, wana wa Israeli wanapita kama watoto wa mfalme kwa bahari kavu, wanapita tu. Mungu wa ajabu mno. Na Wamisri wanamezwa maji. Na yale maneno ya Musa kwenye Kutoka 14 mstari wa 13 14 yanakamilika. Hawa Wamisri mnaowaona leo mtu haikuwaona tena. Yanatendeka kwa ajili ya wale ya Musa anayempenda Mungu. Mungu anafanya mambo makubwa. Wanapopita upande ule mwingine, baadaye wanasawa wanaanza kulia chakula. Mungu ananyesha mvua ya mikate, haijawahi kuonekana. Badala mvua inyeshe maji, watu wanapokea mikate. Mungu ajabu. Anawaletea nyama jangwani kwa upepo tu, nyama zinajaa. Hajawahi kusikika, hajawahi kuonekana, hajawahi kuwazwa na mtu yeyote. Ndio anasema leo Wakorintho wa kwanza 2:9, kwako wewe na kwangu mimi unayenisikiliza. Yale mambo anayotuwazia kama tunampenda kwa roho na kweli, hakuna mtu amewahi kutafakari, hakuna jicho limewahi kuona, hakuna yeyote. Ndio anapangia wale wanaompenda. Sasa Mungu anataka mimi na wewe tumpende tu kwa roho na kweli, ili haya mambo anayotuwazia yakamilike. Ndiye anavyosema Mungu wetu na Bwana wetu, anayetupenda kabisa kabisa kwa moyo wa ajabu mno. Jangwani wanakula nyama, jangwani wanakula mikate ya mvua inanyesha mikate, jangwani wanakunywa maji inayotoka kwenye jiwe, mwambo unatoa maji, haijawahi kusikika, haijawahi kuonekana, hakuna mwanadamu aliwahi kuwaza unaweza piga jiwe na kijiti maji yatoke. Mungu wa ajabu mno. Hebu angalia hata mtumishi wake Daudi, mtumishi anayekumbuka matendo makubwa ambayo Mungu wake alifanya, Mungu wa babu zake.
Akijiwa na simba haanzi kunungunika, mbali anamtangazia simba matendo ya Mungu wake, ambaye ni Mungu wa ajabu, ambaye anatenda mambo ambayo hajawahi kuwa. Anatangaza, huyu Mungu alitengeneza barabara kwenye bahari, huyu Mungu alinyesha mvua ya mikate, huyu Mungu alileta nyama jangwani, huyu Mungu alitoa maji kwenye miamba, huyu Mungu hajaishindwa hata ishindwa. Na Mungu anafurahia kijana anayempenda, a man after God's heart, kijana anayetafuta moyo wa Mungu anafurahi kwa sababu anampenda, na jinsi neno lake linavyosema, mambo anayowazia, anayopangia wanaompenda hajawahi kuonekana. Anatia nguvu ndani ya mtoto mdogo, kijana mdogo, anararua simba kwa mikono yake. Haijawahi kusikika, haijawahi kuonekana, haijawahi kutafakariwa na mtu yoyote, eti mwanadamu anaweza rarua simba kwa mikono. Tena si jitu, si mpiganaji, si mtu mhodari wa vita, si mwanajeshi, bali kijana mdogo tu, mchungaji. Mungu anatia nguvu, anamrarua simba kwa mikono yake. Anaenda na kuta Goliathi, kijitu kikubwa ambacho kimefanya jeshi lote la wana Israeli linalia, linajikunyata kwenye kona. Mungu anatumia kijana anayempenda kuashiria watu wanaompenda Mungu kwa roho na kweli, anawazia mambo makubwa kuliko yale ya kawaida. Wanatendewa mambo ya ajabu. Huyu kijana mdogo anamwangusha Goliathi, jambo ambalo mpaka leo tunasifu, kwa maana Mungu ni wa ajabu mno. Angalia Danieli. Danieli anaingia kwenye tundu la simba, mtu anayempenda Mungu, mtu anayesali kila siku, mtu anayefunga kwa ajili ya taifa lake, mtu anayelilia Mungu kwa ajili ya dhambi za dunia, mtu anayeishi maisha mazuri safi, amekataa kujinajisi hata kwenye chakula, anampenda Mungu kweli na kwa roho na kweli. Kwa ajili ya kumpenda Mungu anawekwa kwenye tundu la simba. Anasema ni heri niwawe na simba lakini simwasi Mungu. Anampenda Mungu kweli. Kwa sababu hiyo Mungu anamwazia mambo makubwa, si yale ya kawaida. Wale simba wamewekwa pale kwenye ile tundu, wamewekwa na njaa ili watu wanaoleta shida kwenye taifa lile wakitupwa ndani wanararua hata kabla hajafika chini ya lile tundu. Lakini Danieli anaingia ndani, anakaa nao, wanapiga story. Haijawahi kuonekana, haijawahi kusikika, hakuna mtu amewahi kuwaza. Hata mfalme hakuwaza mtu anaweza kaa pale na wale simba. Mfalme anasimama anasema, Danieli, Danieli, je, Mungu wako alikupigania? Anashangaa na anasema kuanzia leo hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa Danieli. Mfalme mwenyewe ameshangaa. Anasema jamani, Mungu aina gani huyu? Huyu anayetenda mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kutafakari. Yaani mwanadamu anaishi na simba wakali ambao hawajakuwa tamed, si wale wa kinyumbani wale. Wale wako kabisa wild. Anakaa nao na wanatulia. Malaika ametumwa ashike midomo yao, hawezi kufungua. Mungu wa ajabu sana. Ndio Mungu anayekwambia leo wewe na mimi, mambo anayetuwazia ni makubwa mno, hajai hata kuwepo. Na naomba we experience. Naomba ni experience. Nimesha experience mengi kwa maisha yangu. Kama hujatambua kwa maisha yako, yapo tayari. Mungu amefanya mengi. Angalia wale vijana watatu, Shadrach, Meshaki na Abednego. Wanatupwa kwa miale ya moto, moto mkubwa, miale inaenda mita 25, lakini wanasema hawatamuasi Mungu, wanampenda kwa roho, kwa kweli, wanampenda kabisa, hawatamuasi kwa kutenda dhambi, kumfurahisha mwanadamu yote, kufurahisha mfalme wala rais wala prime minister wala mtu yote, wala MP wala governor wala mtu yote, watafurahisha Mungu peke yake. Yaani wanampenda Mungu, na Mungu anasema watu wanaompenda anawazia mema, na Mungu anafanya muujiza. Wanatupwa kwa moto wakiwa wamefungwa, zile kamba zinakatika, wanasimama, na wasimami tu kuanza kunungunika na kuanza kulia na kuanza kusema Mungu yuko wapi, bali wanasimama kumsifu na kumwabudu Mungu katikati ya moto, miale mita 25, wanamsifu Mungu. Biblia inasema hata moshi haukuwagusa. Mfalme anatazama ndani anasema, jamani, si tulitupwa watatu, mbona wako wanne? Na mmoja anakaa kama mwana wa Mungu, anakaa kama malaika. Ametumwa kuja kusukuma ile miale ya moto nje. Walioko nje wanachomeka, walioko ndani kuna unyevunyevu. Kiingereza anasema Biblia kuna breeze. Haijawahi kusikika, haijawahi kuonekana, hakuna mtu mwahi kuwaza. Mfalme anasema tokeni nje, Shadraki, Meshaki na Abednego, hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama Mungu wenu. Mambo ya ajabu, haijawahi kuonekana, haijawahi kusikika. Huu ndio Mungu tunayemzungumzia. Huu ndio Mungu anayetamani kuishi ndani mwetu nasi ndani mwake. Huu ndio Mungu anayetamani kufanyia mambo makubwa kama tamtafuta kwa roho na kweli. Hata Petro alimwamini Mungu wakati Yesu alitembea kwa maji, wakafikiri ni kivuli, ni ghost. Yesu akamwambia ni mimi. Petro akasema kama ni wewe Yesu, niamuru nitembee kwa maji. Kwa maana haijai kuonekana, haijai kusikika. Hakuna mtu mmoja kutafakari. Kuna mtu anaweza kutembea juu ya maji, juu ya bahari, tena bahari chafu imechafuka, mawimbi yapo. Mungu anamwambia basi njoo. Petro alifanya muujiza, alitembea juu ya maji.
Wakati alimwamini Yesu akafocus kwa Yesu, alitembea juu ya maji. Lakini wakati alianza kuangalia mawimbi, akaondoa focus kwa Yesu, alianza kuzama. Tunazama kwa ajili ya kuondoa focus kwa Yesu. Tunazama kwa ajili ya kuondoa uaminifu kwa Yesu. Tunazama kwa ajili ya kuacha kumpenda Yesu kwa roho na kweli. Ndio maana tunazama, ndio maana dunia inateseka, ndio maana familia zetu zinateseka, ndio maana magonjwa yanatusonga, ndio maana shida ni nyingi, ndio maana sehemu ya Biblia mambo ambayo Mungu anayowazia wanaompenda haikamiliki kwetu, hajai kuonekana, hajai kusikika, hajai tafakariwa na mtu yote. Hayakamiliki kwa sababu tunampenda nusu nusu. Tumeondoa focus kwake, tumeweka kwenye mali, kwenye vitu, kwa dunia. Hebu turudishe focus kwake, tumwamini kwa roho na kweli. Hata kama itatubidi tufe kwa ajili yake, tutakufa tu mwili, lakini tutaenda kwenye uzima wa milele. Hata kwenye hali ngumu, kwenye mawimbi kama hayo, tuweke focus kwa Yesu. Ukiweka kwa Yesu, hata mawimbi yatatulia. Yesu alituliza bahari. Wakati mmoja Paulo na Sila wako gerezani, tena maximum prison, wamewekwa gereza la ndani kabisa, milango imefungwa na ndani kule wamefungwa na manyororo, wamewekwa kwenye chains, askari wako nje, maximum security. Kule ndani wale wafungwa wengine wananungunika, jinsi tunavyonungunika Wakristo wa leo, baada ya kumwamini Mungu, kumpenda, kunungunika tu, wananungunika. Lakini wale wawili wanamsifu Mungu kwenye mawimbi yale, kwenye gereza la ndani, wanamsifu na kumwabudu Mungu, ni haleluya kule ndani. Mungu anafurahi, anasema kuna watu wanaonipenda mpaka gerezani. Kwa ajili ya hiyo nitatenda jambo ambalo hakuna jicho limewahi kuona, hakuna sikio limewahi kusikia, hakuna moyo umewahi kutafakari. Ndani ya gereza Mungu anaachilia nguvu anapomsifu na kumwabudu, minyororo inakatika, milango inafunguka yote, gereza inafunguka peke yake, mageti yote yako open. Halijawahi kusikika. Mungu anasema jamani, tumpendeni kwa roho na kweli. Hasa leo tuombe huruma ya Mungu atusamehe. Mahali hatukumpenda kwa roho na kweli, atuhurumie, atusamehe, atakase kwa damu yake Kristo Mfalme, atubadilishe tufanane na yeye, ili tumuishie, tumtukuze milele yote, ili mambo ambaye hakuna ambaye amewahi kuwaza, hakuna moyo umefikiria, hakuna akili imetafakari, hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, yakamilike kwako na kwangu. Naomba neema hiyo tuipokee. Mungu, naomba haya yakamilike na dunia nzima ikutukuze kama vile Nebukadneza alivyokutukuza. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijao ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.